Wazee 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 wazee, ni sauti ya Unstoppable Dogo Kila wazee. Kwa mara nyingine tena leo nawaletea ngoma hii ambayo ilipigwa kati ya IWOBI D'Souza, IWOBI D'Souza aka mtu wa mali Magnificent huyu kabisa, pamoja na Amani Siri Mchunguzi wazee. Ngoma hii iliishia 1-0 katika michezo ya 24 ambayo Amani Siri alifungwa mchezo wa mwisho kabisa. Alianzishiwa tege, IWOBI akashika, akashtua, IWOBI akakimbiza, akashtua. Naomba ni sweep. Baada ya kushtua ili tege nishai kuonyesha, nimekosea kula hapo. Draft la kanuni zake, tia shuti, IWOBI akakamata. Ili tege la miguu mingi sana, na baadhi ya miguu nilishai kuonyesha hapa, lakini bado kuna baadhi ya mitembeo sijaionyesha. Lina mitembeo mingi sana, na kuna mtembeo nitauleta hapa wa tofauti kabisa ambao sijauonyesha. Kwa hiyo pia ni miongoni mwa mitembeo ambayo japokuwa ngoma hii ni ya zamani kidogo, mafundi wameimodify. Hii ngoma ni ya zamani kidogo ila wameimodify. Kwa hiyo hapa mchunguzi akatoka na mguu, IWOBI akaruka hapa, mtu wa mali huyu akaruka. Baada ya kuruka Amani akapiga buti. IWOBI akatoka, Amani akatoka, IWOBI akaweka, Amani akaweka, IWOBI akaweka, Amani akamaliza. Hey, IWOBI akaweka. Sasa hii ngoma mara ya kwanza Amani alicheza akapata sare katika tege la 8 alipata sare. Ila kuna namna alicheza ndipo akapata sare. Lakini tege la 10 akabadilisha mguu akafungwa yeye. Sasa watu walikuwa wanabishana kidogo. Mara ya kwanza alipataje sare? Alitoka na mguu. Ila mara ya pili alitoka na mguu. Kwa hiyo mara ya kwanza alitoka vizuri, alicheza akawekewa, akacheza, akaachia, IWOBI akaachia. Hii ndio ilitoka sare. Alivyoshtua akatia buti hapa, akaomba, IWOBI akamwachia hapo, akala, then akaondoka. IWOBI akaenda, akatega kabisa hapo Force King. IWOBI akaingia huko. Amani akaondoka, akashtua, IWOBI akakimbiza. Amani akatoka, huyo akaondoka, akaingia. Kwa hiyo ngoma mpaka hapa ikaja ikawa ni sare kwa namna moja mbili, sababu IWOBI alienda, Amani naye akaenda. IWOBI akaenda mpaka hapo, baadaye ikaja ikawa sare. Sasa mara ya pili Amani alibadilisha mguu kidogo, alibadilisha mguu. Mara ya kwanza nisema alitoka na huu akapata sare. Mara ya pili hapa akatoka na mguu tofauti. Kwa alivyowekewa hiyo, alivyoshika hapa akaachia. Akala, akapiga buti hapa mbele, zeni akashtua kama kawaida, akaachiwa hapa, akaondoka. IWOBI akaenda, akaondoka. IWOBI akashtua hapa, Amani akaziba, IWOBI akaweka meja. Amani akaondoka, IWOBI akaweka hii. Amani akaingia kingi. Alivyoingia kingi, IWOBI akarusha kingi huku ili kwa lengo la kunyonga kingi hiyo, kutishia kunyonga kingi ya Amani. Kwa hiyo hapa Amani akarusha, IWOBI akala mpaka mwisho. Then akarusha kingi hapa kuja kuvizia naye kudai kete hiyo. Amani akaziba kabisa, IWOBI akashika. Amani hapa IWOBI akatoka, Amani akarusha kabisa, akala. Kwa mpaka hapa hii ngoma alivyowekewa mguu ikawa inaonekana kabisa Amani anashambuliwa kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo hapa akashtua kabisa, IWOBI akakimbiza, akatoka, akaingia, tena akatoka, IWOBI akaondoka, Amani akashika hii akaweka hapa. Sasa hii ngoma kidogo ina kakipande fulani ambacho kinafanana kama kinakuwa sare.
Kwa hiyo ngoma baada ya hapo IWOBI akarusha kingi huku, Amani akapaki kabisa. Angalia step. Kwa hiyo hiki kipande baadhi kinafananishwa na baadhi ya kipande ambacho ni sare. Kinafananishwa na baadhi ya kipande ambacho ni sare. Hiyo kipande nitawaletea kidogo katika zile fupi kali. Kwa hiyo alivyowekewa hapo, IWOBI akashika mguu huu. Hizi zilikuwa ni steps za lazima. Wazee, watu wanapiga hesabu wazee. Watu wanahesabu kali kabisa. Hiyo ilikuwa ni step ya lazima ili upate goli. Kutoa kingi hapa kuipeleka hapa. Kwa hiyo hapa ilikuwa ni kwa nini ni lazima? Hapa Amani alikuwa hawezi kutua njiani kwa step hii. Hawezi kutua njiani kwa step hii, maana yake atanyongwa. Na kitua hii anazungushwa kubwa hii. Kwa hiyo kwa lazima ilikuwa inamlazimu atoke moja kwa moja mpaka mwisho. Kwa hiyo alipofika mwisho akawekewa mwisho kabisa. Na hapa pia alikatazwa baadhi ya step. Njiani hatui hapa atazungushwa. Huko mwisho aji atanyongwa kabisa hii. Akinyongwa ni tundu waya. Hii anachukua kingi ni tundu waya. Kwa hiyo alikatazwa kuja step ya mwisho kabisa, lakini step hii alikatazwa, angezungushwa pia. Lakini pia step hii alikatazwa, atanyongwa kabisa. Kwa hiyo ikawa inamlazimu moja kwa moja aje mwisho. Step ya mwisho kabisa. Step ya mwisho kabisa. Ikumbuke tu kwamba hata kama angetumia kutupa hii ni goli kwa tatu. Kwa hiyo ilikuwa inamlazimu ateme afungwe kwa tatu au aendelee kubabaisha. Kwa hiyo step ya mwisho aliyoiona sahihi ni kutua hapa. Kwa hiyo alivyotua hapo akawekewa tena step ya lazima. IWOBI alitembea step za lazima tu za goli. Akashika step hii. Wazee, step ya lazima kabisa hii. Bado inamkataza yale yale kwamba njiani hatui, hapa hatui, bado hapa hatui. Kwa hiyo inamlazimu tena kwenda mwisho kule kushtua kingi ya IWOBI. Kwa hiyo akamshtua kingi. Hapa ndipo IWOBI akapaki mazima. Hapa hatui kama kawaida, hapa hatui, atatupiwa nzima kabisa hii. Kwa hiyo inamlazimu na hapa kuja mwisho kabisa. Ndipo IWOBI akamshika hapa. Wazee, hizi ni katika faida za fundi mkubwa kabisa IWOBI huyu, IWOBI D'Souza, mtu wa mali, ukipenda muite mtu wa mali. Kwa hiyo mpaka hapa ikawa ni tundu waya, tundu waya. Hii akishika goli, akishika huku goli, kwa hiyo inamlazimu kutema step hapa, kutema step. Wazee, ni katika moja na mbili za IWOBI D'Souza. Wazee, tukutane weekend hapo, kuna ngoma kali kabisa kutoka kwa mafundi wetu.